Tanzania Safari Channel ni nyenzo muhimu sana kwa ajili ya kutangaza utalii, lakini vile kutangaza nchi yetu. Ziko fursa mbalimbali kupitia channel hii, na mimi nitoe wito kwa taasisi mbalimbali kujiunga kutangaza sekta zao kwa mtazamo vile vile wa utalii. Na tukiwa bunifu, kila sekta ya uchumi inaweza kuwa sehemu ya utalii. Kuna fursa katika usafirishaji, kuna fursa katika mawasiliano, kuna fursa katika kilimo ambazo watu wanaweza kuja kujifunza nchini kwetu kupitia channel hii ya utalii ya Safari Channel. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba kila sekta ikifanya kazi yake kwa ubunifu inayo fursa ya kuitangaza na hivyo kuvutia watalii kuja kuangalia nini kinaendelea katika sekta hiyo. Na hivyo basi Safari Channel inakuwa nyenzo muhimu sio tu kwa ajili ya utalii wa mbuga za wanyama, wa bahari na kuendelea, lakini ni fursa ya utalii kwa kila sekta ya uchumi nchini kwetu.
Safari Channel ni moja ya nyenzo muhimu sana za kukuza utalii katika nchi yetu, na sisi kama wadau tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunawekeza ya kutosha ili basi malengo ambayo tunayo ya kukuza utalii, na kwa njia hii kupitia channel hii watu wengi ndani na nje ya nchi wafahamu vivutio tulivyonavyo. Inabidi tuongeze uwekezaji wa kutosha wa rasilimali fedha, lakini pia na rasilimali zingine zote ambazo zinahitajika. Na hili ndio lengo ambalo tumekubaliana katika kikao chetu hiki kwamba tuongeze jitihada za kutafuta rasilimali za kuendesha channel hii. Rasilimali hizi zitatolewa na wadau mbalimbali. Kuna rasilimali zitatoka serikalini, taasisi zetu mbalimbali zimeweka kwenye bajeti zao, lakini pia sekta binafsi kama wadau muhimu wa utalii wanapaswa pia kuwekeza kwa kadiri ambavyo wataona manufaa ambayo wanayapata kwenye channel hii, kuwekeza ili kuona kwamba sekta ya utalii inakuwa Tanzania kwa kupitia channel yetu ya Safari au Safari Channel.
Najua leo tulikuwa tuna kikao kizuri sana ambacho kuhusu habari ya Safari Channel, na niwaambie tu kwamba pia na Zanzibar tunayo hii Channel 3 ya ZBC ambayo hii nia na madhumuni hasa ni kuanza kuonesha utamaduni, lakini pamoja na hii Safari Channel ambayo inahusiana zaidi na mambo ya utalii. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama Mama Samia alivyosema kwamba tayari ameanza kufungua yale milango ya kunyanyua huu utalii kwa Tanzania, basi na Zanzibar pia tumejipanga, na kama mnavyojua Zanzibar pia ni kituo kikubwa pia cha utalii. Kwa hiyo ipo Safari Channel ambayo itapita kwenye ZBC 3 kwa upande wa Zanzibar, lakini bado tutakuwa tuna mashirikiano ya karibu sana na wenzetu wa Tanzania bara kwa ajili ya kuifanya hii channel pia kuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo yale matukio ambayo yanaweza katokea huku lakini pia kule wanaweza kayatoa, tukaweza kuonesha kwa pamoja na tukazidi kuonesha ubunifu wa hali ya juu kwamba hizi channel zinaonekana huku Tanzania bara lakini pia zinaonekana na visiwani Zanzibar. Kwa hiyo ni njia moja tu ya kuweza kufanya ule ubunifu ambao hata marais wetu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanataka kama wafanyakazi wao tuwe wabunifu. Kwa hiyo hii Channel 3 inaweza ikafungua milango mikubwa sana ya kuongeza watalii Zanzibar, kwa sababu ni channel ambayo itaweza kuonesha yale matukio ambayo yanafanyika Tanzania bara kupitia utalii, lakini pia na visiwani Zanzibar kwa lengo la kuboresha zaidi na kunyanyua zaidi utalii hapa visiwani kwetu.
Sisi kama TFS tumepata mafanikio makubwa sana katika kutangaza maeneo yetu ya utalii, ambapo sisi tunadili na ecotourism. Kwa hiyo TFS kwa kipindi hiki imetoa kiasi cha fedha kwa ajili ya kuchangia Safari Channel ili tuendelee kujitangaza na kuweza kuonekana zaidi ndani na nje ya Tanzania. Na hii pia itasaidia TFS katika kutangaza vivutio vyetu ambavyo pia mama yetu Samia Suluhu Hassan anachagiza kwa kiwango kikubwa sana kutangaza utalii.